Baada ya jitihada za muda mrefu sana kwa wataalamu wa vifaa tiba pamoja na dawa za kugundua namna ya kutibu ugonjwa wa ukimwi, amejitokeza Mtanzania aishie Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo anafahamika kama TR Msigwa, ambapo amesema amevumbua dawa ambayo inatibu ugonjwa wa ukimwi na ameeleza changamoto ambazo anakutana nazo mara baada ya kutangaza kwamba amegundua dawa ya ukimwi. Mbali na changamoto hizo, ameamua kwenda mbali zaidi na kumwandikia barua Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, barua ambayo inaeleza namna ambavyo dawa yake itafanya kazi na tayari inavyokwisha fanya kazi. Hapa anaeleza jinsi changamoto ambazo anakutana nazo dhidi ya Wizara ya Afya, ikiwa ni pingamizi za kumpinga, wakimuhitaji aende ofisini na kumuhitaji aende pamoja na dawa zake akazisalimishe katika wizara hiyo. Pia katika barua hiyo ameeleza namna ambavyo dawa zake zinafanya kazi mara tu mgonjwa anapoenda, na amesema ndani ya wiki 3 pekee matokeo yanakuwa yamepatikana. Huyu ni TR Msigwa, si Mkorea wala si Mchina. Amezaliwa Tanzania, anaishi Tanzania. Twende ukamtizame mtaalamu huyu ambaye ni thawabu na sadaka pengine kwa taifa letu.
Nimeamua kumwandikia barua ya wazi kwa kumwomba mambo machache sana. Ni nukta tatu tu ambazo nitazitolea ufafanuzi na vitu ambavyo nilivyoviambatanisha kwa kile ambacho nimemwandikia Mheshimiwa Rais. Lakini moja kubwa, nukta ya kwanza kubwa ni sera au taratibu. Utizame kwa jicho pana. Kwa mfano, tafiti maana yake ni kutafuta. Kila mtu ana utaratibu wake wa kutafuta kile ambacho anakusudia kukitafuta. Lakini kwa utaratibu wa kinchi ni taasisi ambayo inahusika na swala la tafiti, ndio ina majukumu hiyo ya tafiti au ya kutoa tafiti ya mtu fulani au ya kitu fulani. Lakini sera ikitizamwa upya au kubadilisha mfumo huo, yule aliyofanya tafiti ataieleza tafiti yake kwa kina, alipoanza na alipoishia, na akaweza kuijulisha dunia au kulijulisha taifa kutokana na tafiti aliyoifanya. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimeiweka kwenye barua hii ambayo nimemwandikia Rais na imefika leo Ikulu majira ya saa 3 Dodoma, ili aweze kuipitia na aweze, naamini atakaa na vyombo vyake, anaweza akalitizama ili ombi langu kama litakuwa lina tija. Lakini naamini itakuwa lina tija kubwa. Ili jambo la kwanza, nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ni ada. Kwa mfano, unapotaka kuomba tangazo, lazima ulipie 150,000. Kama ni mwaka utapiga hesabu kwa mwaka ni kiasi fulani. Au unapotaka kufanya kitu chochote lazima ukate kibali husika ili uweze kupewa nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo ombi langu, nukta yangu nyingine muhimu ni ili mtu akishakuwa na ile kazi yake, kwa mfano mimi nazungumzia 4A9 au nimefanya tafiti ya 4A9, kama kuna ada za matangazo yaondoke, kwa sababu lengo la dawa ni kuhakikisha inawasaidia Watanzania au Watanzania wanajibiwa maswali yao kutokana na tafiti niliyoifanya au shughuli niliyofanya. Yaani ile elimu niliyokuwa nayo iwe rafiki kutoka pasipokuwa na sababu yoyote. Kwa mfano ukizungumzia HIV, tangazo hilo halitokubalika. Lazima wakwambie kitu fulani kiondoe. Yaani mawazo ya Mtanzania ambayo ni bora yatakuwa na msaada kwa taifa yawe huru kwa Watanzania, ili Watanzania wapate fursa ya kujadili na kuuliza maswali kwa yule mtu ambaye anawaambia. Kwa hiyo nukta yangu ya pili ni kumwomba zile ada, kama vile anavyotoa zawadi kwenye masuala ya mpira au nini, yani atoe zawadi kwa maana zile ada ndogo ndogo ziwe hazipo, lakini vibali visiwe na usumbufu na visiwe na kikomo cha Mtanzania kuzungumza kile kitu ambacho yeye anakijua na kitakuwa na msaada kwa Watanzania wenzake. Kwa sababu unaweza ukazungumza wewe kitu au ukajua kitu fulani, lakini mtu mwingine taaluma yake au uelewa wake ikawa ni sio rafiki, kwa hiyo akakataa tu kwa maamuzi yake binafsi.
Yaani tuwe huru kiasi kwamba mtu anaweza akaongea anachojua na akafanya anachojua bila kuvunja mipaka au sheria zile ambazo zilizowekwa. Yaani kuwe uwazi mpana zaidi. Ndio nukta yangu ya pili. Lakini nukta ya tatu nimeonyesha mfano katika hapa hapa kuna kiframe fulani cha duka ambacho kipo ofisi ya 4A9 Ifakara huko. Mimi tafiti yangu nimefanyia Ifakara, kuanzia pale Kibaoni, tumeanza pale kwenda Chita, Mbingu na Mawala, Mngeta, kote huko. Dawa hii ya 4A9 kule ni maarufu kuliko hata mbunge wa kule. Na kuna sekta nyingi, kuna maradhi mengi na kuna mambo mengi. Na wakati tunafanya tafiti tulikuwa tunapumzikia hapa. Tunapaki gari yangu hapa, napumzika, naenda Chita, naenda Mbingu, naenda na Mawala, miaka yote hiyo ambayo mimi nimefanya tafiti katika bonde lile na kukabidhi tafiti zangu kila ninapomaliza kuzunguruka kukusanya maoni katika wilaya zote hizo nne. Lakini juzi juzi hapa kuna habari zilizungumzika kwenye vyombo vya habari kuhusu swala la VVU. Bwana mkubwa mmoja ofisi ya mganga sio wa wilaya akaenda akaifunga hiyo ofisi bila taarifa yoyote. Lakini kubwa anapata changamoto watu watatu. Watu wa kwanza wanataka kuwekeza kwangu, ambao sijawapa majibu mazuri. Watu wa pili wanataka mimi nao tushirikiane, ambao sijawapa vile vile majibu mazuri. Ambao watatu namna gani tunasambaza, ambao bado sijaliweka wazi. Kwa hiyo baada ya yule bwana akaenda akaweka kufuri, kisa kwa nini watu wanatibiwa HIV. Na hili sio duka, ndio maana nimewekea picha hii. Hii ni ofisi na wala sio kliniki. Kwa mfano hapa nilipo, hapa kuna kibali cha kliniki. Hii ni kliniki inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Nilikata kibali hicho baada ya kumalizana na watu fulani. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani kuna baadhi ya watu kama kitu fulani hakitaki, hakielewi, anaweza akawa na maamuzi yoyote yale kwa sababu tu ana mamlaka. Kwa hiyo nikaona ni vyema watu wakiwa huru, vitu kama hivi vitakuwa vinaondoka. Kwa mfano, sio huyu tu, anaweza kaja mtu mwingine zaidi ya huyu. Kwa sababu gani? Unapoleta ufumbuzi wa jambo fulani, maana yake unaondoa utaratibu uliokuwepo, na watu wamewekeza pesa nyingi sana kwenye masuala haya ya tafiti na VVU. Kwa hiyo unapoleta ufumbuzi wa kitu fulani, maana yake unaondoa utaratibu fulani. Kwa hiyo fitina na majungu na uadui utakuwa mkubwa sana. Kwa mfano unavyoleta kusema unaweza ukaishi bila VVU, watu wengi hawatolikubali. Watu walikubali kwa uelewa, kuna watu hawatolikubali kwa sababu ya faida wanazozipata, kuna watu hawatolikubali kwa sababu fulani fulani, sababu zinakuwa nyingi. Lakini kama kiongozi wetu wa nchi akalitizama kwa jicho pana, wanaweza wakaweka mazingira rafiki, kila mtu akawa ni salama zaidi na akawa huru na akajivunia kufanya kazi ndani ya taifa lake na taifa likapata tija. Lakini kwenye barua nimeweka, rudisha pale kwenye vipimo, nimeweka hivi vipimo. Hizi ni picha ambapo hata ukienda Google wapi utazikuta, lakini nimeziweka kwa maana. Maana yenyewe ni hii. Nimemkabidhi rais faili za watu 10 ambao wao walikuwa wanatambulika. Utaratibu wangu kwanza ni kuchukua kadi ya kliniki inomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, anatumia dawa sehemu fulani na anaendelea na matibabu ya dawa. Sasa changamoto zikimshinda kule, anatafuta nafuu kutoka kwangu. Kwanza naichukua ile kadi yake naweka kwenye faili yake, nachukua maelezo yake naweka kwenye faili yake, na kuwa na faili hilo. Nimempa rudishie kwenye vipimo, nimempa namna gani. Kwa mfano mtu mmoja ameenda kucheki viral load, amekuta virus wako chini ya 20. Na hapa ndio kuna tekniki kubwa ya wazungu, namna gani hii biashara ilivyokuwa ni pana zaidi. Ikiwa chini ya 20, daktari hawezi kuandikia wewe umepona, kwa sababu hana kinachoeleza. Kwa hiyo hizi mashine yani mtazamo wake au uwezo wake wa kuona ni kiwango cha 20. Ikiwa chini ya kiwango cha 20 haiwezi kusoma kujua kama virus wapo au hakuna. Kwa hiyo daktari anachoweza kusema virus hawaonekani. Kwa hiyo ikifika chini ya 20 virus hawaonekani. Kwa hiyo utapewa jibu hilo, lakini utaambiwa usiachi dawa na utaendelea. Na hapa ndo pointi ya msingi kwenye tafiti yangu. Kwa hiyo daktari au profesa yoyote anataka kuweka challenge anzie kwanza hapa. Lakini wenzetu wametengeneza mashine nyingine nzuri zaidi za viral load, inaweza ikashuka chini hadi 19 mpaka chini inaweza kuona umezitoa sasa hivi mashine mpya. Lakini ikifika sehemu haioni, haisemi umepona, inasema hatuoni virus. Lakini hii ni mashine ya PCR vile vile nimemwekea. Na maana kuweka hivi, nimemwekea faili moja linaonesha mtu virus wake hawapo, lakini PCR inasema mtu wa namna hii hana hata dalili ya virus katika mwili wake. Kwa hiyo viral load inasema hivi, PCR inasema hivi. Kwa hiyo watu wanaokwenda kwenye vipimo wanatakiwa kuwa makini na vipimo. Kuna mgongano mkubwa sana wa vipimo. Kwa ndio maana nikaweka picha hii ili kuweza, lakini tafiti au kumchunguza mtu unaweza ukatizama CD4, unaweza ukatizama ini, unaweza ukatizama figo, unaweza ukatizama vitu vingi. Then ndio unakuja kumpa mtu dawa alafu unatizama maendeleo yake. Kwa hiyo nimempa faili moja linaonesha kuna uwezekano viral load ikasoma chini ya 20 na kuna uwezekano PCR ikawa haionyeshi chochote na mtu akawa hana tatizo la VVU, ili aone, kwa sababu najua rais ana daktari wake na ana job, anaweza kaita watu wake akapata mwanga juu ya hilo ambacho nilichomwandikia. Ndio maana nimewekea picha hizi hapa za kuonesha vipimo ambavyo vinatumika. Sasa mimi TR Msigwa nilivyoona ikifika chini ya 20 haionekani, lakini wao wanasema labda ni antibody au ni memory, vitu kama hivyo wanavizungumza, lakini bado inasoma ile mistari miwili kuwa mtu huyu ni positive. Nilichokifanya nipeleke kwenye vipimo vile. Hivi hapa hivi vipimo viko aina takriban 12 ambao mimi nimevifanyia uchunguzi, vipo aina 12, na vipimo hivi kama ikionyesha ishara hii, mtu huyu ni positive. Kwa maana hiyo utahukumiwa wewe ni mgonjwa na utaanza dawa kwa mujibu wa taratibu. Na nimetembea nchi nyingi za Afrika, hata walinialika Malawi kwenda kutazama, utaratibu ni huu tu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, kwa hiyo na hapa niko tayari kupokea challenge ya profesa yote ya mtu yoyote yule. Ukitizama hichi kipimo jinsi kilivyo, ukikifungua iwe Gold au nini, ukikifungua utaona hapa katikati hapa kwenye hii picha kuna alama fulani ya dawa. Unapoweka damu hapa na ukaweka maji yale, itasafirisha mpaka hapa. Hapa ikikutana na dawa iliyokuwa hapa, kama wewe ni positive itaandika mistari, huu mstari wa kwanza, alafu itakuja kuandika huu mstari wa pili. Kwa maana hiyo wewe ni positive ikiwa hivi. Lakini kazi ambayo nilioifanya mimi ni namna gani damu yako ikiwa safi, baada ya mfumo wa kinga kuimarika, damu ikiwa safi, tafsiri yake hapa haitopata huu mstari, utakuja mstari mmoja. Ukija mstari mmoja, mtu huyu hatakiwi kuitwa positive, anatakiwa kuitwa negative kwa mujibu wa vipimo, sio kwa mujibu wa TR Msigwa, hapana, kwa mujibu wa vipimo vyote vya HIV vilivyo. Hivi ndio vipimo vya awali vinomtambua mtu kuwa mtu huyu ni positive au ni negative. Lakini kipimo kingine ndio inafuata labda mashine ya CD4, inafuata labda mashine ya virus, inafuata mashine ya PCR kama ataamua kupima kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kutumia kile nilichokitengeneza ukapata jawabu kuwa mtu huyu ni negative na sio positive. Kwa hiyo nimempelekea ili aweze kuona kuna umuhimu wa kututizama kwa jicho jema ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunasaidia. Kwa mfano Irani kwenye changamoto ya corona walikataa misaada kutoka sehemu nyingine yoyote. Walitumia vijana wao waliokuwa ndani ya taifa lao kuhakikisha wanapata chanjo na wakamchanja kiongozi wao wa nchi bila kupata msaada kutoka sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ninaonesha kuwa inawezekana tukafikia sehemu tukapata suluhisho ya changamoto iliyodumu katika taifa letu takriban miaka 40 sasa. Kwa hiyo ndio maana nimeonesha picha hii. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi ni barua ambayo nimempelekea rais kumuomba nukta hizo tatu nne ambazo ili aweze kututizama kwa jicho pana ili tuweze kuwa huru zaidi kufanya kazi yetu. Kwa mfano na mimi Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 9 nitaomba kibali kuanza kujibu maswali ya madaktari na kujibu maswali ya watu binafsi kuhusu kazi tunayoifanya ya Dawa 49, na hapo ndo nitaanza rasmi kupambana na janga hili katika taifa letu na nje ya taifa letu. Na tumeanza.
Tumeanza Omani na ningependa kuitaja namba hii. Tumefungua branch pale Omani kwenye alama ya kujumlisha 968 93 81 56 65. Kwa hiyo watu wa Omani na falme za Kiarabu watapata dawa hii au huduma hii kwenye namba hii, watapiga simu, wataelekezwa ofisi, wataenda, watapata huduma hiyo. Na tunaanza kufikiria namna gani tunaanza kupeleka message zetu nje ya taifa letu, kuona mazingira kama ni rafiki, tuanze kufungua au kusambaza dawa yetu katika nchi za Afrika Mashariki na SADC kwa jumla. Nafikiria kuwalianza hilo mwezi wa 9, Mungu akinipa uhai na afya njema tutaanza hivyo. Lakini vile vile nimempa faili Mheshimiwa Rais linaonesha, nataja kwa namba, kwa muda wa mwezi mmoja, 14747 kopi. Maana yake unaweza ikabaki 229 kwa muda wa mwezi mmoja. Yaani kiasi cha virus 10,000, mtu kabla hajala dawa akipima akikuta na virus 10,000 anaweza akatumia, baada ya mwezi akienda kupima viral load anaweza akakuta virus wamepungua, na nimemwekea faili hilo ili aweze kuona kiwango cha virus wanavyoondoka kwenye damu na damu inabaki kuwa salama. Kwa hiyo naamini kupitia kwenu wanahabari mnaweza mkalifikisha hili kwa jamii, lakini dhamira ni kumwomba Rais atumie mamlaka yake ili vikwazo vipungue na njia iwe huru zaidi ili Watanzania wanufaike kwa kile kilichofanywa na Mtanzania mwenzao. Kama kuna swali lolote sawa. Kabla sijakaribisha, kuna kijana wangu nitamtuma Ifakara kwenda kulishughulikia hili tatizo, na vile vile nataka kumpa zawadi Rais kuanzia mwezi wa 9 kutoa watu takriban 100 ambao nitawagharamia kwa gharama zangu, ambao wao wenyewe wamekiri walikuwa positive, waandike barua na kila kitu, na baada ya mwezi mmoja kutoa ushuhuda huo. Sasa hapo nitaalika na madaktari ili wakati tunampa zawadi hiyo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lakini kwa sababu naamini kwa mimi ninavyoona TRMC, unapoleta mbuzi unaharibu mfumo wote. Kwa mfano, faida ya tafiti yangu, ukishaonekana wewe ni negative, uendi kupima ini, uendi kupima figo, uendi kupima viral load. Viral load ni mashine, kipimo chake kimoja ni 200,000 na elfu na kitu. Kwa ukipiga hesabu vipimo tu ni zaidi ya 400,000 500,000, kipimo ambacho unatakiwa upime mwezi mmoja. Kwa unapoleta ufumbuzi mwingine, huenda hawa wenye makampuni makubwa wana mtazamo tofauti, kwa hiyo hawezi kupa chance. Kwa unavyoamini mimi ni hivyo, ndio maana ikawa haina haja ya kuendelea kuomba nifungue kliniki, anayetaka atanitafuta, lakini nitoe fursa nchi za Afrika ambazo tunaanza kuzungumza nao, tukikubaliana tukafanya kazi huko. Naam.
Kwenye challenge, I'm sorry, kwenye.